Yes, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, karibu katika exclusive interview. Tuko hapa kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuko hapa kukujulisha wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya nchi. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukujuza. Cha msingi subscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri ambazo tunakuandalia. We subscribe hapo YouTube, andika Mangalatv ili uwe wa kwanza kabisa kupata exclusive interview, update mbalimbali za kimichezo. Leo taarifa ziko nyingi kwelikweli kutoka pande kuu za dunia. Tunasema taarifa zimesheheni, taarifa za kutosha sana kwelikweli. Kama bado hujakuwa wa kwanza, basi unachelewa kusubscribe. Uongozi wa Young African leo ukiwa umethibitisha chama cha mpira cha Yanga ama uongozi wa Yanga umethibitisha taarifa ambazo wamezipokea kutoka kwa kocha Gamond. Mkufunzi huyo wa mpira ambaye ametoa taarifa hizo, mchezaji Stephane Aziz Ki mpaka leo bado hajafunga goli hata moja akiwa mazoezini. Taarifa hizi ambazo zinaonekana kidogo zinachanganya mashabiki na wapenzi wa mpira. Kwa nini Stephane Aziz Ki mpaka leo ameshindwa kufunga goli? Basi mwalimu akiwa ameeleza hayo kwa sababu yeye ndo anaona huko mazoezini na katika baadhi ya mechi za kirafiki inaonekana Stephane Aziz Ki hafanyi vizuri kama vile walivyotarajia. Bado tunaendelea kuona hatima ya mwalimu nini ataamua mbele ya mchezaji huyo, mchezaji hatari kabisa, mchezaji ambaye alikuwa anategemewa kwenda kufanya makubwa katika timu hiyo, lakini tunaambiwa mambo yako tofauti. Basi kwingineko nchini Misri, klabu ya Simba wao wakizidi chanja mbuga, kwa maana wao wakizidi fanya vizuri. Simba Sports Club imeripotiwa kumfunga mtu mabao 10. Moja ya historia ambayo imeandikwa Simba hii leo kumfunga mtu mabao 10, kitu ambacho kwenye soka letu la Tanzania cha kujivunia kweli kweli, kwa maana Simba inazidi kufanya mambo makubwa. Hiyo ndio klabu ya Simba ambayo imefanya pre-season huko nchini Misri, ambapo tayari tunaambiwa pia imekutana na klabu ya Al Ahly na kucheza mchezo mkubwa kweli.